Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ya Simba Sports Club kutoka visiwani Zanzibar kucheza mchezo wa mzunguko wa 28 ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa mzunguko wa 28 dhidi ya Azam. Hatimaye Young Africans wanarejea tena dimbani tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 majira ya saa 10 jioni, ikiwa ni siku ya Jumamosi, ambapo klabu ya soka Yanga wanatarajia kucheza mchezo wa mzunguko wa 29 dhidi ya TRA United kutokea katika mkoa wa Arusha, ambapo mchezo huu klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kucheza katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo ambao Young Africans wanahitaji kupata alama tatu ili kuweza kutetea nafasi yao ya ubingwa. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu kati ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TRA United kutokea Arusha, Young Africans wamecheza michezo 28 mpaka sasa wakiwa ndio vinara katika ligi kuu ya NBC, wakiwa wameshinda michezo 21, sare michezo 6 na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 65, ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi kuliko klabu yote ile, wao wakiruhusu mabao 9 wakiwa na faida ya mabao 56 na alama zao 69 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Ikumbukwe watani wao wa jadi Simba wapo katika nafasi ya pili na alama zao 67. Kwa upande mwingine Simba Sports Club amezidiwa alama 2 na Yanga, lakini Yanga anakwenda kukutana na TRA United kutokea mkoani Arusha ambao wao wapo katika nafasi ya tano wakiwa wamecheza michezo 28, wana alama, wameshinda michezo 11, sare michezo 9 na kupoteza michezo 8. TRA wamefunga mabao 33 na kuruhusu mabao 25 wakiwa wana faida ya mabao 7 na kwa upande wakiwa na faida ya mabao 8 na alama zao 42 katika nafasi ya tano. Lakini TRA mchezo huu ni muhimu kwa sababu kama watapata ushindi bado kuna nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, kwa sababu upo nafasi ya tano na Singida yupo nafasi ya nne. Kwa hiyo tunaona Singida atakuwa na Simba, TRA yeye atakuwa na Yanga Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha katika michezo 6 TRA kukutana na Yanga, basi Yanga ameshinda mara 4, TRA akishinda mara 1 na sare ukiwa ni mchezo mmoja. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC klabu ya soka Yanga walifunga TRA mabao 3-0. Kwa hiyo ni mchezo wa duru la lala salama, ikiwa imesalia michezo miwili kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya TRA United? Like video yetu alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu, je, unaiona Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa mabao mangapi? Kwa shuka kwenye comment hapo watuambie unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TRA United kutokea mkoani Arusha. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya TRA United kupitia kaimu kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club, hapa tukienda kumwongelea Molian ameweza kuweka hadharani kikosi chake ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwas, fullback namba 3 atakwenda kuanza Shadrack Isaka Boka, center back namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, center back namba 5 atakwenda kuanza Ibrahim Hamad Bacca. Eneo la kiungo namba 6 hapa atakwenda kuanza kiungo mkata umeme Duke Abuya, miongoni mwa viungo bora kabisa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Eneo la winga namba 7 hapa atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Allan Okello Starboy. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas. Katika eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Prince Mpumelelo Dube. Katika eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Max Nzengeli Mpia, na winga namba 11 hapa atakwenda kuanza profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TRA United.